Asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wanyonge, mjukuu wa Mama Ngina. Number one, nataka kuongelea mambo ya NDC kesho. Na hii NDC tunazungumzia chama chetu cha Jubilee. Na hii na ningependa kuonya kijana kimoja ambaye anatoka Mount Kenya, ambaye anazungumza mingi sana kwa kuhusu ya Jubilee ya kwamba Matiang'i akiingia akipewa chama cha Jubilee ya kwamba Jubilee anadanganya Matiang'i ati Jubilee inafanya kazi na serikali. Na hii ningependa kuambia kijana kama huyo, Jubilee is our party. Kiongozi wetu ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Akitulekeza kwa tunaenda kwa Matiang'i, tutafuata Matiang'i. So wewe shughulika na chama chako ya DCP. Sisi hatuko vita na DCP kwa sababu tuko mrengo moja ya upinzani. So ajenda yetu ni moja kwamba Ruto must go.
Go.
So hatuwezi pigana na DC, nini hii chama chenu. So hii mambo yenu ni kienu. So ukituambia kwamba wewe mwenyewe kwamba ati DCP na Jubilee hatuwezi pata, nataka kuambia kwamba Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ndio kiongozi wa Mount Kenya.
Kabisa. Kabisa.
Kiongozi wa Mount Kenya ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na hiyo tutaruhusu kijana wote ambaye anaweza cheza cheza kivyako, na tutaruhusu mtu yote ambaye anadhalilisha Uhuru Kenyatta, ya kwamba Uhuru Kenyatta ndio kiongozi wa Jubilee na Uhuru Kenyatta ndio kiongozi wa Milima Kenya.
Kenyatta. Yes. Kabisa. Kabisa.
So we kama uko kando fulani unataka kutupangia ati we kijana mdogo, oh, Matiang'i hafai kukuwa kiongozi wa Jubilee, sijui, my friend, mind your business in your party.
Kabisa. Mind your business.
Koma kabisa. Wachana chama cha Jubilee kwa sababu Jubilee ni chama chetu. Tangu Jubilee ikue ni nyinyi wenyewe, we mwenyewe wa DCP ambao unasema kwamba ati Jeremiah Kioni anamfanyia William Ruto kazi. Uko na evidence gani ambayo Jeremiah analipwa 200,000 na William Ruto? Uko na evidence gani? Wewe uko na evidence gani ambayo unasema Jeremiah analipwa 200,000? My friend, kijana, fanya kazi yako. Hata hiyo chama yenu, eh? Hiyo chama yenu ambayo unasifu. Nataka nikuulize, wewe umejuaje ya kwamba wewe ati chama yenu hakuna wakora? So wacha kuingilia cha affair ya chama ile ya Jubilee.
Kabisa. Jubilee yetu.
Wacha kuingilia affair ya chama yetu ya Jubilee.
Jubilee.
Wewe mind your business kwa chama yako.
Kabisa.
Jeremiah Kioni, pesa ambayo iko kwa Jubilee imetosha Jeremiah Kioni.
Kabisa.
Wacha kutugonganisha ati Rais William Ruto analipa Jeremiah Kioni na una evidence. So koma kabisa. Jambo la pili, ningependa kuomba Honorable Mike nani David Mwenje, mbunge wa Embakasi West, tunakuheshimu kama kiongozi wetu na we ni memba wetu wa Jubilee na tulikuchagua chini ya chama chetu, lakini hatutaruhusu we kama mbunge wetu kuorganize goons kuinterrupt mambo ya NDC.
Kabisa.
Hiyo nayo hatutawezi kuruhusu, kwa sababu hatutaki fitina kwa Jubilee, hatutaki vita kwa Jubilee. Tunataka sisi kama wana Jubilee, sisi tumejulikana na upole. Kama unataka goons ama tu kwa Jubilee pole pole, enda chama ya Jubilee.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Hatuwezi ruhusu.
Kabisa.
So mambo ya kuinterrupt ama mambo ya kuharibu NDC kesho, heshimu Uhuru Kenyatta. Kama sio Uhuru Kenyatta, we mbunge wangu Mike Mwenje haungechaguliwa, kwa sababu Uhuru Kenyatta aliweka nguvu yake, akaweka mali yake.
Kabisa.
Sasa kesho we umepanga na vijana wako kwa sababu unataka kiti ya SG ati kung'ang'ana Jeremiah Kioni, wakati chama ilikuwa naenda.
Ajaribu.
Wewe kama Honorable Mark Mwenje ulikuwa wapi?
Alikuwa kwa usingizi.
Wewe ulikuwa wapi?
Kabisa.
Wakati Kioni alikuwa anashinda kwa koti, wakati Kioni alikuwa anashinda akililia chama, wewe Mark Mwenje ulikuwa wapi?
Kabisa. Kukua. Kabisa.
Alikuwa amelala.
Ndio maana tunasema kwamba hatutaruhusu
Yes.
Alikuwa kwa usingizi.
jambo yoyote ya kwamba Mheshimiwa Honorable Mark Muriithi Mwenje anataka kuleta goons kuharibu NDC ambayo imepangwa na Uhuru Kenyatta.
Yes. Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
Haiwezekani. Hiyo haiwezekani.
Haiwezekani. Yes.
Yaani imefika kiwango sasa mnaona Uhuru Kenyatta ni mtoto. Sasa mmefika kiwango umeona kwamba Uhuru Kenyatta ni rika yenu. Sasa mnataka kuharibu NDC ambayo Uhuru Kenyatta ndiye ameita kwa sababu interest yako ya SG, my friend, hatuwezi ruhusu kuharibiwa mambo ya mpango ya Uhuru Kenyatta.
Kabisa.
Uwezekani. Mjukuu kiboko yao.
Lazima Uhuru Kenyatta apewe heshima yake.
Kabisa.
Mjukuu kiboko yao.
Ujaribu kwengine.
Kabisa. Kabisa.
Wewe tunataka umoja.
Yes.
Hata we Mark Mwenje tunakuhitaji kwa chama. But tunakuhitaji kwa chama kwa upole.
Kabisa.
Tunakuhitaji kwa chama kwa unyenyekevu.
Kabisa.
Hatutaki vurugu kwa Jubilee, hatutaki madharau kwa Jubilee, hatutaki matusi kwa Jubilee, hatutaki vurugu kwa Jubilee.
Yes.
Jubilee.
Lazima Jeremiah Kioni apewe heshima
Ground ni mjukuu wa bunduki. Ground ni mjukuu wa bunduki.
kwa sababu Jeremiah amepigania Jubilee.
Kabisa.
Wakati Jubilee ilikuwa inanyang'anywa, Jeremiah ndiye alishikilia Jubilee. Saa hii kila kitu imekuwa sawa. Sasa mtu anataka kuchukua kwa sababu anaona sasa Jubilee ati kuna mafuta kwa Jubilee.
Never.
My friend, hatuwezi.
Hawezi. Never.
Never happen. Support.
Never.
SG ni nani?
Jeremiah Kioni.
SG ni nani?
Jeremiah Kioni.
Na tutaruhusu, tunaheshimu Mark Mwenje kuja kesho NDC, lakini hatutaki vita.
Kabisa.
Kuja kama mgeni.
Hata wewe tunakuheshimu kama mbunge wetu.
Tutakuja hapo. Kuja kama mgeni.
Kuja tu kwa pole, wachana goons.
Na tuko na bosi yetu hapa.
Kesho ni kiongozi wetu ni Uhuru Kenyatta, ndio mgeni ambaye ameleta NDC.
Kabisa.